Mbele yetu wote waje kwa umoja wao, alafu wataomba kura mmoja mmoja na kuondoka.
Naomba kura zenu tena kwa kishindo. Nataka mnipe madaraka tujenge chama chetu kuelekea 2025, tujenge chama chetu katika uchumi na maendeleo mbalimbali. Baada ya kusema hayo machache, sema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Kito Musa Zavara, nimetokea katika jimbo la Mpendae. Nimeomba mkutano mkuu wa mkoa. Ndugu wajumbe, ndugu meza kuu, naomba kura zenu kwa heshima na taazima. Asanteni.
Kwa jina naitwa Ramadhan Pandu Haji, kwenye bailoti haimo Kidumaa, lakini chumba changu namba 7.
Kwa majina naitwa Salmin Musa Nahoda, maarufu Salmini Mrefu, rafiki kipenzi wa Mheshimiwa Rais. Ndugu wajumbe, ndugu meza kuu, nawaomba kura zenu.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, na kuomba kura yako ya ndio kwa ndugu Adnani Ali Juma. Wajumbe wenzangu ambao mkutano mkuu huu wa wilaya ya Amani, na kuombeni kura zenu zote za ndio. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala!
Mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ana matarajio ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi atakaposhika hatamu ya uongozi nafasi ya makamu mwenyekiti CCM Zanzibar. Ameyasema hayo baada ya kushiriki kwenye uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za wilaya ya Amani uliofanyika kwenye ukumbi wa Amani mkoa uliopo mkoa wa Mjini Magharibi. Dr. Mwinyi amesema zimebaki hatua mbili za uchaguzi ndani ya chama ikiwemo mkoa na taifa ili kufanyika mabadiliko ya ugeuzi, ambapo baada ya kukamilika hatua hizo na kuwa makamu mwenyekiti amebainisha kufanya mageuzi.
Leo ni siku ya uchaguzi katika ngazi hii. Mimi nategemea Mwenyezi Mungu akitujalia kwamba tutakuwa tuna mabadiliko ya uongozi wa ngazi ya juu kwa maana ya umakamu mwenyekiti wa CCM. Wakati huo nitakuja kueleza mipango yangu ya kufanya mageuzi makubwa katika chama chetu. Ndugu zangu, tuko katika hatua au ngazi ya wilaya katika uchaguzi wetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ya kufanya uchaguzi kuanzia ngazi za shina, matawi, wadi, jimbo na hatimaye leo tuko katika ngazi hii ya wilaya. Nasema tumefanya kazi nzuri kwa sababu hatukusikia vurugu wala purukushani. Kasoro zilikuwepo lakini ndogo mno. Hii inaonyesha ukomavu wa demokrasia katika chama chetu. Hakuna chama katika nchi hii wenye kufanya chaguzi zao kwa amani na utulivu na kwa demokrasia kama sisi Chama cha Mapinduzi tunavyofanya. Wenzetu wanapachikana tu vyeo, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Sisi tunachaguana katika ngazi zote. Kwa hivyo nishukuru kwamba leo tumefika katika ngazi ya wilaya. Tumebakiza hatua mbili tu, ya mkoa na ya taifa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia na huko tutamaliza kwa salama na amani. Lakini tukae tujikumbushe kwamba nini jukumu la kwanza la chama cha siasa. Jukumu la kwanza la chama cha siasa ni kushika dola. Kwa hivyo hii kazi tunaoifanya hapa ni kutengeneza timu ya kuja kutusaidia kushika dola mwaka 2025. Maana yake ni nini? Maana yake lazima tuchague watu wenye uwezo wa kutufanyia kazi hiyo. Lazima tuchague watu waadilifu ili tufike huko tunakotaka. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo sina maneno mengi. Najua tuko kwenye uchaguzi, Na bado kazi kubwa ipo hapa. Nisiseme maneno mengi, bali nirudie kusema kwamba chagueni watu wenye uwezo wa kutuvusha. Kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakamilisha ngazi ya mkoa, na baada ya hapo tutaenda kwenye taifa, na tukimaliza taifa, maana yake itakuwa safu imeshapangika, timu madhubuti ya kuchukua ushindi 2025. Kwa hivyo tusifanye makosa, tuendelee kuchagua watu kwa uwezo wao, si vinginevyo. Unaweza ukawa na rafiki yako, unaweza ukawa na shoga yako, unaweza kuwa na mpenzi wako, lakini urafiki nyumbani. Kwenye chama tunataka watu wenye uwezo. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hatua tatu hizi zilizobaki, moja ikiwa ya leo ya wilaya na ya mkoa na ya taifa, tuhakikishe tunachagua watu wenye uwezo wa kutuvusha katika uchaguzi ujao ili tuendelee kushika dola.
Nao uongozi wa CCM wilaya ya Amani kichama umetoa pongezi na shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa hotuba yake fupi aliyoitoa katika uchaguzi huo na kumwahidi kuwa ataifanyia kazi.
Tunakushukuru sana kwa kukaa nasi na kushughulika nasi, lakini pia tutaifanyia kazi hotuba yako ndogo, wewe umeiona, lakini kwetu sisi ni kazi. Kwa hivyo kazi tu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda nayo. Wallahi hatutomchagua mtu kwa sura, tutamchagua kwa uwezo. Na hiyo tunakuhakikishia watu wa Chama cha Mapinduzi hatukuangushi, na tutakwenda nawe bega kwa bega. CCM oye!